Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Nzuri.
Kama Mungu vile tulikutana njiani, nilikuwa nakuja kwenu hivyo.
Hata mimi mguru kwa wako.
Aya, niambie.
Juzi si nimemwagisia kaka ujio wako nyumbani. Asianze kunanilia, kunifokea.
Kisa nini sasa?
Yaani hataki urafiki kati yangu mimi na wewe. Maana yeye pointi kubwa anaiongelea pale, anasema wewe ulishakufa.
Kwa hiyo mimi kwenu siku hizi sitakiwi kufika.
Ah, bwana wewe unamsikiza yule, yule si kuondoka ondoka, wewe njoo.
Ah, kwa hiyo utakuwa unaendelea kugombeza, bora tu ukiwa na shida tutakutana nyumbani au unanicheki njiani, sio mbaya kuliko kuja kwenu afu nikakuachia msala tena.
Ah, bwana, sasa mimi ndo nitakuwa nakuja kwenu tu.
Mpaka naogopa tena tukayasolve huko nyumbani.
Haya, tuondoke.
Sio hivyo tu, nimepitia mambo mengi sana Jadu, kwa sababu ya maradhi ya mdogo wangu na hata baada ya kifo chake. Lakini ujio wako umekuja kuleta tabasamu na kurudisha furaha yangu pamoja na mdogo wangu, licha ya jamii kutuchukulia tofauti kabisa kwa sababu ya hali ambayo ipo, kushindwa kuamini. Asante sana Jadu.
Wa kushukuriwa ni Mungu wala sio mimi. Lakini naona ipo siku utakuja kuyasahau mazuri yangu na kuniona mimi sina maana kabisa katika maisha yako, na pia utajuta kabisa kuniona mimi hata katika maisha yako. Naamini hicho kipindi kipo kitapita.
Kukukana kivipi Jadu? Siwezi kusahau wema wote ulionifanyia. Mara hii tu, abadan haitokaa itokee. Sina shukurani za punda. Haya ulionifanyia, sidhani kama kuna mwanadamu mwingine anaweza akasahau wema wote huu. Siwezi, siwezi.
Hata Petro alimkana Yesu, na yeye pia aliambiwa kabisa. Naiona kabisa hiyo siku utanivunjia heshima, utaniona sina maana kabisa katika maisha yako, utanitusi, utanionyesha dharau ya kila aina, na imani ipo siku hiyo.
Haitokaa itokee Jadu. Mimi mazoea siwezi.
Sawa, kama kweli umenihakikishia hivyo, mimi nakuamini wewe.
Kwa hiyo shoga yangu,
Kwa ndo nageuzia hapa jamani.
Nageuzia papa bwana.
Twende kidogo.
Ah, mimi sitaki bwana, nenda nyumbani.
Kakako mwenyewe kashakuwa jangili. Kwa hiyo utakuwa unanipigia simu basi, akitoka unanicheki na kuja, sawa?
Haya, huo. Tutakuwa tunawasiliana.
Haya, kwa heri. Haya, poa.
Na wena. Ehe, umetoka wapi?
Kaka, mimi nimetoka kule.
Umetoka wapi?
Nimetoka kule kaka, lakini
Kwani nikitoka mimi nyumbani na wewe unatoka, si ndio?
Hapana kaka.
Umeshakuwa sasa hivi, si ndio? Mitaani huku ushaanza kupata vibwana bwana, si ndio?
Kaka, mimi nilienda kuna Sheila.
Umeona? Umeona? Nilijua tu. Nishakwambiaje kuhusu Sheila?
Uliniambia sina mazoea naye.
We mtu ashakufa bado unaenda unamfuatafuata. Nishasemaje? Unataka kuniletea matatizo nyumbani, si ndio? Hebu ongoza njia huko. Ongoza njia kutoka.
Niambie kaka. Kama kawaida.
Fresh.
Wapi?
Mishemishe. Ndio, naelekea nyumbani sasa hivi.
Brother, vipi? Mbona kama siwaelewi? Mbona unamfanyia hivyo mdogo wako?
Kanizingua leo huyo. Alikuwa kwa kina Sheila.
Sheila?
Kabisa.
Kwa kina Mazoea?
Ndio hivyo.
Yaani familia yako au wewe na mdogo wako hamjakaa mkazungumza kuhusiana na hili swala. Unajua nini? Mimi nafikiri sio salama sana nyie au familia yako kujihusisha na familia ya Mazoea. Kwa sababu kama unavyojua ni tulivyoongea siku ile. Ndugu yangu Mazoea sio mtu wa kawaida na sio mtu wa kumwamini haraka. Pili, yule dogo kama anaenda kwa kina Mazoea, definitely ni kwamba anaenda kwa Sheila. Si ndio? Hakuna story kati ya yeye na Mazoea, ila anaenda kwa Sheila ambaye Sheila ndo kitu hatari sana.
Naongea naye lakini sasa yani hata sielewi kuna nini, lakini naongea naye sana.
Sasa
na nimemzingua na hapa hatujamaliza.
Sasa sikiliza, mimi naona ghadhabu yako inawaka juu yake. Cha kufanya, hebu punguza temper, punguza hasira, alafu wewe ukienda kaongee naye taratibu. Lakini sasa chonde chonde na kuomba, ongea na mdogo wako asijihusishe kabisa na Sheila au Mazoea. Familia yake tu aachane naye kwa usalama.
Hebu tutaongea.
Hamna shida. Basi poa.
Na
Umenijuaje?
Haina haja ya kunifahamu mimi ni nani. Ila nimekuja kukupa taarifa kuwa Sheila sio mzimu kama watu wanavyosema. Na pia rafiki ya kaka yako ndo adui mkubwa sana kwenye maisha yenu.
Wewe ni nani? Si uniambie sasa mbona unaondoka?
Ah, Nasra, karibu.
Yaani bora nilivyokukuta kwanza. Hivi una urafiki gani na kakangu akinafiki kama hivyo?
Vipi? Salama lakini mbona hata hatujasalimiana alafu naanza kwa kugomba?
Yaani kwa sasa hivi salamu sio kitu. Umeona? Salamu sio kitu. Mimi sio, yani siwezi nikakaa kumbe yani rafiki ya kakangu yani kumbe msaliti kabisa.
Nasra, ukimzungumzia Hoja umenizungumzia mimi. Ukinizungumzia mimi umemzungumzia Hoja. Sasa huo unafiki unaosema, usaliti unaozungumzia, unatoka wapi hali ya kuwa mimi na Hoja ni mtu na rafiki yake wa miaka mingi sana toka utotoni?
Huo utoto ulikuwaga zamani. Nyie mmeshakuwa watu wazima. Kwa hiyo lazima usaliti utakuwepo.
Kuanzia leo naongea, mimi ndo dada yake. Naongea, sitaki kukuona ukiwa na mazoea na kakaangu.
Sikuelewi unapozungumzia usaliti, sababu ni kitu kigeni kabisa kwangu. Labda ungenielewesha vizuri. Umekuta na nini Nasra? Sijakuzoea hivi kabisa.
Hujanizoea? Sasa leo ndo utanizoea. Yaani nakwambiaje? Hivi usiwe na mazoea na kakaangu kabisa. Nikikuona naye utaujua upande wangu wa pili.
Kwani mtoto ana shida gani? Au umemwambia nini? Au anazungumzia Jadu? Bila shaka atakuwa ni Jadu. Sawa. Najua ni wewe Jadu, sio mwingine. Umeanza kuvuka mipaka sasa. Hiki ndicho kilikuleta huku? Kwa nini umeanza kunigombanisha na watu wangu? Kwa nini umeanza kunifarakanisha na watu wangu? Niliamini wewe ni msaada, alafu sasa umeanza kunigombanisha na watu wangu. Kwa nini?
Hivi unajua kuwa rafiki yako Manamba ndio chanzo cha kila kitu?
Najua ni wewe Jadu, sio mwingine. Umeanza kuvuka mipaka sasa. Hiki ndicho kilikuleta huku? Kwa nini umeanza kunigombanisha na watu wangu? Kwa nini umeanza kunifarakanisha na watu wangu? Niliamini wewe ni msaada, alafu sasa umeanza kunigombanisha na watu wangu. Kwa nini?
Hivi unajua kuwa rafiki yako Manamba ndio chanzo cha kila kitu?
Hivi unajua hiyo familia na uhusiano nayo gani? Unajua hao tumetoka nao wapi? Leo hii unanigombanisha nao kwa sababu yako. Umeenda kuambia nini mpaka tunagombana sasa hivi? Siaminiki tena. Kile kitu ambacho nilikuwa nakitengeneza angalau waniamini wanielewe, sasa hivi tena kimekufa. Umeongeza sasa changamoto, umeongeza matatizo, badala ya kupunguza matatizo wewe umeyaongeza. Jadu, najua ni wewe. Sitaki haya mambo.
Hata kama nikwambie nini, huwezi kuniamini. Lakini na imani ipo siku utakuja kujionea mwenyewe.
Hapana. Inanivunjia imani kwako. Na nikwambie tu, ninavyotoa mguu wangu hapa, mimi Mazoea, tusizoeane. Nimemaliza.
Ah, brother vipi?
Salama.
Kwema?
Ah, njema. Vipi? Uko salama?
Safi kabisa. I see. Nani Mazoea? Rafiki yangu nilipata habari njema bwana, kwamba mdogo wako Sheila alifufuka.
Ah, Sheila. Unajua dunia hii ina imani nyingi sana. Kwa mfano ukienda kwa ndugu zetu wa Hindi wanaoamini katika Buddha, wanakuambia kuna maisha haya mawili. Wanaamini katika kitu kinaitwa karma. Unajua ni nini? Wanasema kwamba ukitenda mema utalipwa mema, ukitenda mabaya utalipwa mabaya. Wanasema hivi, ikatokea ulikuwa mtenda mema halafu uliishi maisha ya kawaida, ukifa unazaliwa tena maisha ya pili, na maisha haya yatakuwa mazuri kuliko mara ya kwanza. Ila kama ulikuwa mtenda mabaya, mtu wa vurugu, tapeli na vitu vingine, ukifa, hata kama ulikuwa na maisha mazuri, unapelekwa kwenye maisha mabaya zaidi. Kwa mfano, unaweza ukaenda kuzaliwa Afghanistan vitani, kule kwa Hamas, Irani, Somalia, Sudani, Libya, kwa sababu ni malipo ya ulichokifanya. Na wakati mwingine nafsi yako inaweza ikaingizwa kwa mnyama, ukazaliwa kama swala kwa mfano, maisha yako yanakuwa mikononi mwa simba na binadamu pia wanakuinda. Kwa hiyo tukiachana na imani hizo, imekuwa ni njema sana kwa upande wa familia yetu kwamba tumeungana tena na mdogo wetu Sheila. Hii inanikumbusha mengi sana. Wakristo wanaamini katika kufufuka. Yesu alifufuka mara ya pili akaishi. Kwa hiyo hili alinishangazi, tunafurahi kwa sababu mdogo wangu yupo.
Habari yako?
Salama.
Bila shaka wewe ni Hoja.
Hoja ndiyo. Umejuaje?
Nimekuja kukupa taarifa kuwa unaveshwa sumu au unalishwa sumu imradi kumchukia ndugu yako Mazoea. Lakini ni mtu ambaye hana hatia kabisa. Unajua Manamba sio mtu mzuri kabisa.
Wewe ni nani?
Najua utaweza kuniamini, lakini nataka nikufanye mradi uweze kuniamini. Ifikapo saa 6 za usiku, naomba uongee maneno haya. Na kisha ukishamaliza kuyaongea, kuna kitu utakiona. Usifanye kama unakiona, fanya kama ukiona. Hapo na imani utakuwa umeshaniamini.
Na bila shaka ni habari njema kwako.
Aise, mwanangu. Mwenyezi Mungu jina lake lihimidiwe. Unajua ni kwa sababu gani? Ni nadra sana na ni mara chache, na naweza nikasema ndo mara yangu ya kwanza toka nizaliwe kupata taarifa kama hizi. Na kweli watu wanasema yupo. Ase Mungu amefanya makubwa. Hello. Mungu kafanya makubwa sana. Nilifurahi sana na nimefurahi sana. Siku moja nahisi nitakuja kutembelea. Vipi jamii imelipokeaje hili?
Afadhali umeuliza kuhusu hilo. Sijajua kuna changamoto gani au mapokeo wao wanafikiria nini, lakini hadi ndugu zangu wa karibu, marafiki zangu wa karibu hawajalipokea vizuri. Wewe umekuwa mtu wa kwanza kulipokea vyema hili. Rafiki yetu Hoja, yeye mpaka sasa hivi ameshanikataa kabisa. Yaani hataki hata nikanyage kwake, kwa sababu yeye anasema naishi na mzimu. Hajawahi kuona mtu aliyekufa amerudi tena. Haya maisha bana, sijui, lakini ni rafiki yetu ambaye tunamwamini kama lilivyo jina lake Hoja. Ni mzuri katika kujenga hoja na tunamwamini pia kwenye mambo magumu kama haya.
Aisee, Mazoea. Mwanangu wewe jina lako Mazoea lakini huwezi kuwazoea watu. Sikia. Wewe unamwongelea Hoja kwenye mambo kama haya. Kama yani Hoja mimi mwenyewe tu nilijua hawezi kufurahia jambo kama hili. Kwa sababu unajua nini? Yule mwanangu hafurahiagi. Yani huenda zile taarifa. Yani yeye alitamani wewe usiwe na mtu tena. Unaona? Uwe tu mkiwa hivyo hivyo. Sasa taarifa kama hii hapa naanza kulalamika, nalalamika nini? Kwa nini akukosee? Kwani kama yule ni mnafiki yule mwamba? Sikiliza, mimi naishi na Hoja lakini namjua vizuri.
Yeah. Ni ndugu yetu, ni rafiki yetu wa muda. Kwa hiyo acha tumpe muda, pengine kwa sababu mazingira kama haya hayajawahi kutokea. Kwa hiyo bado ni story ndefu, baadaye anaweza akaamini katika yote haya.
Basi sawa brother, nani Mazoea. Sasa cha kufanya mimi ngoja niingie dukani hapa mara moja. Naenda kuchukua vitu hapa mwanangu, niende nyumbani nikajaribu kutengeneza mazara. Lakini
fanya uoe.
Kuoa nitaoa mwanangu. Nitaoa. Fresh sana.
Karibu.
Vipi Sheila, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Mazoea yupo?
Hayupo, ametoka.
Katoka. Kaenda wapi?
Hajaaga.
Kwa uko peke yako?
Mm.
Hongera. Na yanaje maisha ya uraiani?
Safi tu.
Sheila, naona umeushinda umauti. Umekishinda kifo. Hata sina maana mbaya, ila nakupongeza tu wewe kwa mtu ambaye ulifariki tukakuzika alafu umefufuka tena.
Mimi ni mzima, mimi sijafa. Unaweza kuongea na mzima?
Ah, wewe sio mzimu, ila wewe ni mtu uliyefufuka, mtu wa pili kufufuka, wa kwanza Yesu Kristo. Kwa mara nyingine toka nizaliwe, basi ninakuja kuishuhudia wewe ndio mtu ambaye umekufa na umefufuka. Hongera sana.
Mimi sijakuelewa maana yako.
Dunia haina wema, huo wema haina kabisa, ila tu labda nisongee sana, niishie tu kukupongeza. Karibu, lakini bado una vita.
Vita gani?
Yaani kila kiumbe kinachozaliwa kwenye hii dunia uwaga kinakuja kupambana na maisha yake. Basi sawa, ngoja mimi nikuage, na usiwe na stress sana kuhusiana na yote tuliyozungumza. Mimi ni kama kaka yako, usijali kabisa. Utamwambia kaka kwamba nilikuja kumuona. Basi nageuza. Bye.
Karibu. Oh, Sheila, karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Salama. Na nimemkuta?
Na ametoka, amesafiri. Karibu lakini.
Asante.
Na tena bado umekuja. Nilikuwa na jambo la kuongea na wewe. Hebu naomba nichukue viti tukae hapa tuzungumze kidogo, sawa? Karibu sana Sheila.
Asante.
Vipi nyumbani kwema lakini?
Kwema.
Kakako jambo?
Jambo.
Kabisa. Sawa, sasa nimekuwa nikitafuta sana nafasi ya kuzungumza na wewe. Ingawa of course nilipanga siku mbili tatu hizi ningekutafuta. Lakini imekuwa ni bahati umekuja. Kikubwa sana nachotaka kusema, nafikiri na alikwambia taarifa zangu. Nafikiri kibinadamu kutokana na mambo ambayo yalitokea, nafikiri unayafahamu. Kuna namna binafsi yalinivuruga, lakini nachotaka kuambia ni kwamba nisamee sana. Niombe tu nisamee sana, na hapo paone ni nyumbani kama ilivyokuwa mwanzo, na umuone rafiki yako kama ilivyokuwa mwanzo, na unichukulie pia kama kakako. Kuhusu sasa ni nini kimetokea hapa kati mpaka nikaja kugundua huu ukweli ambao umenifanya nikuombe msamaha, nafikiri hilo ni swala la siku nyingine, tutazungumza. Nitakuja pia nyumbani. Sawa?
Sawa.
Nitakuja nyumbani. Kwa hiyo pia ukirudi nyumbani mwambie kakako nitakuja kuzungumza naye.
Naomba niende nyumbani.
Nimefurahi kukuona. Uwe na amani, usiniogope, unione kama kakako kama ilivyokuwa mwanzo.
Haya.
Hivi utaendelea kuwa mnafiki mpaka lini? Na ni lini utatoka katika kimvuli cha watu?
Wewe dogo wewe. Sikiliza. Hivi wewe unatafuta nini kwenye mitikasi yangu? Unafanya nini kwenye mbanga zangu? Sikiliza, bahati nzuri sana au mbaya, mimi sijawahi kufuatilia maisha yako. Natoka nisikie ujio wako hapa, sijawahi kuhangaika na wewe. Sasa sikiliza, niachie maisha yangu niyapambanie. Niachie kitu changu ambacho nakifanya, nikifanya mwenyewe. Dogo, if you are in Roma, do what Romans do. Achana na maisha yangu. Wewe fanya vitu vyako. Kila harakati ninayofanya ninaitolea jasho. Naigharamia.
Stupid man. Just imagine ungekuwa ni wewe unafanyia kitendo cha kinyama kama kile. Hivi pindi wenzako akijua kuwa wewe ni msaliti, wewe ni mchawi, wewe ni kigagula, watakuchukuliaje?
Ha. Kijana, bwana mdogo, umevuka mipaka. Sasa nitakuonesha who I am.
Ifikapo saa 6 za usiku, naomba uongee maneno haya. Na kisha ukishamaliza kuyaongea, kuna kitu utakiona. Usifanye kama unakiona, fanya kama ukiona. Hapo na imani utakuwa umeshaniamini.
Saa 6 kamili. Sasa mbona naota na ile ndoto saa 6 kamili? Na alisema saa 6 kamili jamaa. Simwamini lakini na sasa mbona saa 6 kamili afa alisema hivyo hivyo? Au nifanye tu. Acha tu nifanye. Hap. Hap.
Kaka, leo nilienda kwa kina Naa. Nilikuwa nilijua sitomkuta kaka yake. Nilipofika pale nimegonga hodi, mara kaka yake katoka. Nikajua tena wataanza yale mambo yao ya kuniambia mimi mzimu. Nashangaa kanitolea viti, tumekaa, akaniomba msamaha pia akasema atakuja hapa nyumbani ana maongezi na wewe.
Hoja huyu huyu aliyenifukuza nyumbani kwake?
Akasema ana maongezi na wewe atakuja nyumbani. Kwa yale maneno yote aliongea nimsamehe.
Ese. Amepata na nini hoja? Maana mara ya mwisho alikuwa amewaka sana.
Kwanza sijui mwenyewe ndo nashangaa. Mimi mpaka nimeogopa, nimekaa lakini kwa naogopa.
Nafikiri atakuwa ameshajua ukweli kwamba wewe sio mzimu tena. Ndio maana amekuomba msamaha. Na nataka kila mmoja ajue hili. Yaani sitaki kabisa yani waendelee kujua kwamba wewe ni mzimu.
Nataka kila mmoja ajue ukweli kwamba Sheila yupo hai, hajafa. Sheila ni mzima. Hicho ndo kitu ninachotaka mimi. Sio hizi stories si inaenda huku inaenda huku. Maana Hoja ndo alikuwa mtu wa kwanza kunikataa. Niliamini Hoja kwamba angenikubalia, angenielewa kwa uelewa wake mkubwa, lakini ikawa tofauti. Kwa kama amekuomba msamaha, najua lazima sasa hivi atakuwa anajua ukweli. Amesema atakuja.
Ndio, kaambia mwambie kakako nitakuja nyumbani.
Ah. Basi sawa, kama anakuja nyumbani sio mbaya, acha tumsubirie aje tujue na nini cha kusema.
Sawa.
Bwana Hoja, nimepata taarifa bana kutoka kwa mdogo wangu kwamba kuna mazungumzo na mimi na alisema kwamba ungekuja nyumbani.
Ndio.
Lakini kutokana na mara ya mwisho hatukumaliza vizuri, nilikuwa na shauku sana mazungumzo kwa sababu sikutumaini kama ingewezekana tena. Kwa hiyo kila nikiangalia muda naangalia muda naangalia muda naona kama huendi. Nikasema da, mguu mosi mguu pili, ngoja nimtimbie, nisikilize, tuzungumze. Bana mimi nimekuja.
Ni kweli Sheila alikuja nyumbani. Amekuja, of course alikuja kwa rafiki yake, lakini bahati mbaya sana hakumkuta. Ila nilikuwa na mpango kweli wa kukutafuta, na sio wewe tu, hata yeye pia. Ila alipokuja nyumbani nikaona kama bahati. Na hapo umenikuta tu namalizia kujipanga hapa, nilikuwa nataka nije, kuna vitu nilikuwa namalizia hapa ndani. Kimsingi nilichokuwa nataka kutafutia na kuja kuzungumza na wewe kwamba ndugu yangu, sichokijua ni usiku wa giza. Nimekuwa nikitofautiana sana na wewe, hasa kutokana na swala la Sheila. Ulijaribu kunielekeza mara nyingi sana, lakini sikuweza kukuelewa. Ila sasa nimekuja kugundua ulikuwa sahihi na Sheila sio mzimu kama nilivyokuwa nadhani. Unisamehe sana ndugu yangu. Unisamehe sana kwa sababu nadhani nitakuwa nilikusononesha sana. Nilikutana na jamaa mmoja hivi ambaye ndo kimsingi amenisaidia kujua ukweli. Jamaa mmoja hivi anavaa kanzu hapo anatembea peku.
Kaka, samahani mmoja, naomba tuongee.
Nakusikiliza.
Kaka, hapa mimi unavyoniona, natamani sana kuacha hii kazi ninayoifanya. Natamani sana. Lakini namhofia yule mkubwa wangu. Namhofia anaweza akafanya kitu kibaya. Kwa hiyo natamani sana kuacha hii kazi.
Hivi karibuni naenda kumaliza kila kitu. Kama kweli upo serious, utakuwa na amani. Lakini kama unaongea uongo, unaongea unafiki mbadi kujikosha mbele yangu, itakugharimu.
Siwezi kudanganya. Naongea hivyo namaanisha kweli. Nahitaji kuiacha hii kazi. Sitamani tena kufanya hii kazi. Natamani sana kuwa huru na mimi.
Sawa. Una kingine?
Sina jingine. Ukinisaidia hilo nitashukuru sana.
Sijui unamfahamu.
Bila shaka wewe ni Jadu.
Jadu aliniambia, nilikutana naye barabarani. Akaniambia wewe mbaya wako sio Mazoea wala Sheila sio mzimu kama unavyodhani. Akaniambia mbaya wako nataka nikusaidie ili umfahamu. Nikamuuliza unanisaidiaje? Aliniambia maneno fulani hivi, akaniambia ikifika usiku saa 6 utamka haya maneno.
Kisha akaondoka zake. Kuna namna sikumwamini. Kwa nilifika nyumbani nikalala, sikuwa kabisa na mpango wa kufanya kile alichoniambia. Lakini nilipofika usiku kuna ndoto fulani ikawa inakuja kichwani, na kwenye kuota nikawa naota kile ambacho jamaa alikuwa ameniambia. Nilipokuja kushtuka na kuangalia muda, ilikuwa saa 6 kamili, kama vile ambavyo jamaa alisema. Sasa nikajaribu kuunganisha doti pale, nikahisi kuna kitu hapa hakiko sawa. Nikasema acha nijaribu kusema tu maneno ambayo jamaa alisema, nione nini kitatokea. Kwa hiyo nilifanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, yani kulitokea kelele ndani ya nyumba mle, kwenye kila kona ya nyumba, kelele fulani ambazo sikuzielewa vizuri. Nimekuja kutulia hivi naangalia mbele yangu kitandani pale. Kaka, nilichokiona sikuamini macho yangu.
Ehe, sasa mbaya ni nani?
Kaka alikuwa ni Manamba.
Manamba?
Na yuko katika mavazi ya kutisha mno. Amefunga manguo meusi, mekundu, usoni huko haeleweki. Nikadhamiria kwa dhati kabisa niwatafute wewe na Sheila tuzungumze. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, tumepitia vitu vingi sana. Haya mambo yaishe, mnisamee ndugu zangu.
Unajua rafiki yangu Hoja, hizi taarifa kama zingekuwa hazijatoka kwa Jadu ama hili tukio kama lisingekuwa linamhusisha Jadu, ingekuwa vigumu sana kukuamini. Lakini mimi Jadu namwamini sana. Na kwa nini Manamba anafanya hivyo? Kwa faida ipi?
Manamba ni mshirikina kaka. Yaani ya Manamba nafikiri tutayazungumza, lakini Manamba ni mshirikina. Ila kikubwa zaidi kaka, nisamee ndugu yako.
Hoja, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Sidhani kama kilichotokea kingeweza kuvunja urafiki wetu. Sisi tushakuwa ndugu sasa. Kwa hiyo kuwa na amani.
Nashukuru sana.
Mimi sina kinyongo na tuko pamoja katika hilo.
Kabisa umenisamehe.
Lakini imenishtusha sana. Oh, kuna wachawi mabisho kumbe.
Wewe acha. Ngoja kwanza, kwa umenisamehe kabisa.
Hiyo bana
kutoka hapa. Safi sana ndugu yangu.
Mwamba.
Nashukuru sana.
Jadu, najihisi mwenye makosa sana. Najihisi kabisa sistahili hata chembe ya huruma. Sijui ni nini kilinikuta kwenye hiki kichwa. Nilijikuta tu.
Unajua wenyewe binadamu ni wanafiki sana. Tena sana. Kabla tujagombana au kabla hujaja kunivunjia heshima, nilikwambia kabisa ipo siku utakuja kunivunjia heshima na ukabisha. Leo umekuja kutekeleza kila kitu ambacho nilikwambia, sio?
Ile siku unaniambia kwamba nitakusaliti, nitakusahau. Sikuamini kama ingetokea. Na sikuwa naona kabisa hiyo siku ikija. Lakini sijui ni nini kilinikuta siku hiyo. Jadu, nimekutafuta kwa ajili ya kukuomba msamaha. Mimi ni binadamu, nina madhaifu. Hili lililotokea binafsi hata sikutarajia. Naomba unisamehe sana Jadu.
Sawa. Ila sina muda mrefu sana kuendelea kukaa katika hii dunia. Nataka nimalize kila kitu na kisha niondoke.
Jadu, na uthamini sana msaada ulionifanyia. Nathamini pia na uwepo wako. Kwa hiyo mpaka ninakuja hapa ni kwa sababu nimetambua kama binadamu. Nimekupa shukrani ya punda, yani mateke.
Na kitu ambacho hukustahili kabisa.
Kwangu msamaha ni hazina. Hivyo kuwa na amani kabisa. Nishakusamehe.
Asante sana Jadu.
Ishi milele.
Kama waishivyo wafalme.
Sema wewe binti wewe. Nimeukosa kosa kidogo tu. Sasa hivi ningekuwa nishakutafuna nyama ninavyokuambia. Yaani wewe una bahati. Sema kwa nyama hizi. Sasa hivi ningekuwa nachoma mishikaki tu kibao maji chwa.
Mbona unajielezea kama msajili laini? Shida yako yani haswa hapo nini?
Sasa hizi tena nachamba chamba tena umbea. Mimi nakwambia ni wewe. Ushukuru Mungu. Yaani umeponea kwenye tundu la sindano yani kidogo tu. Na tungekupata wewe na hizi steak. Nakwambia nilikuwa mishikaki tu, yani mishikaki tu.
Hata unitishi, yani unitishi.
Jibu shoti. Mimi nakwambia. Yaani kwa nyama hizo ninavyokuambia tungekupata ndo tunakukanyagia. Yaani ndo yaani wewe. Yaani wewe haina haja sijui yaani wewe yaani tunakukaanga.
Endelea kunila hivyo kwa macho.
Sema shukuru Mungu unavyokuambia umeponea tundu la sindano. Yaani bado kidogo tu. Bwana tungekuwa tumekusahau. Nakwambia shukuru Mungu. Yaani bado kidogo tu, yaani bado kidogo tu. Sema sio kwa steki zile, halo. Watu tungekula. Sio kwa Sema poa.
Mbona sasa umenikimbia ndani?
Nimekuja kukaa hapa nje kidogo, unajua? Hapa kuna upepo mzuri sana. Kwa nikasema ngoja nipate upepo wa asilia. Najua binadamu tumewekeza sana kwenye mafeni, ma AC, tukiamini kwamba yanasaidia, lakini binadamu tunastahili huu upepo asilia. Upepo ambao unatokana na mimea. Ndio maana nikasema ngoja niweke mkeka hapa kidogo, nivute upepo kama subira.
Mimi kuja kuambia hivi kaka. Mimi nataka tuhame hapa.
Kwa nini unataka tuhame?
Nimetoka huko mtaa. Kwa sababu mara ya kwanza kabisa na alinikataa. Baada ya na kunikubali, kakake akanikataa. Juzi tena natembea tembea barabarani nimekutana na watu huko, ananiambia maneno ambayo siyaelewa, sijui wangenikamata, wangeninywa supu, sijui. Jana napo nipo hapo bombani nachota maji, kaja yule rafiki yako Toli yule white yule. Naye kaniambia maneno ambayo nashindwa kuyaelewa. Ananiambia mimi ndo mtu wa pili kufufuka baada ya Yesu ndo mimi. Yaani maneno ambayo ni magumu kuyatafsiri. Kwa hiyo nilikuwa naona bora tutuame ili tuepushe shari ya mtaa.
Labda nikuulize swali. Kwa umri wako ulionao sasa hivi, hivi ulishawahi kushuhudia nguruwe aliyekonda?
Hapa.
Yaani nguruwe kakonda, katoka mifupa hivi. Sio rahisi. Lakini mnyama huyu ni miongoni mwa wanyama ambao wana maadui wengi sana. Ukiachilia mbali kwamba anapendwa kwa ajili ya nyama, lakini anachukiwa sana na imani fulani nzima. Yaani imagine dini nzima inamchukia mnyama huyu. Lakini hajawahi kukonda, yuko vile vile. Na inawezekana ndiye mnyama ambaye anaongoza kwa unene kati ya wanyama wote duniani. Hii ina maana kwamba maneno yanauma, lakini hayawezi kukutoa damu. Kwa mantiki hiyo, Hata ambayo yanazungumzwa sasa hivi sidhani kama yanaweza yakakuumiza kiasi cha kukutoa damu, bali utaumia moyoni. Na ninafikiria kwa sasa sio muda sahihi wa kuhama, lakini huu ni muda sahihi wa kuwafanya wote ambao wanaamini kwamba wewe ni mzimu watengue kauli yao. Yeyote ambaye anasema kwamba wewe ni mzimu, yeyote ambaye anasema mimi naishi na mzimu, ni wakati wa kumfanya aamini tofauti kwamba wewe sio mzimu, kwa sababu wewe ni nyama. Hakuna mzimu unaotembea, hakuna mzimu wa nyama, hakuna mzimu unaweza ukaushika. Kwa hiyo kuhusu swala la kuhama, nadhani tulifikirie baadaye. Kwa sasa tu focus, tuhakikishe kwamba jamii inaamini kwamba wewe uko hai. Kile kifo ambacho walisherehekea, kile kifo ambacho wengine walilia, kile kifo ambacho waliomboleza makaburini mpaka matanga, iwe story tu. Na story ambayo ibaki ni kwamba Sheila yuko hai.
Hapo sawa.
Leo natamani sana kuhama, lakini hata mimi nilifikiria hivyo before. Ila sio mbaya, tutaendelea kulifikiria pia hilo, tuone tutafanyaje baadaye.
Haya, mimi nipo ndani.